Hatimaye tena hapa sauti bomba zaidi mitamboni akuitwa Falu DJ Babra Baba. Bado tunasonga na chuma ambacho kinakwenda kwa jina Master of the Mask. Lakini sasa tunaelekea kuingia katika episodi safi ya nne na ile baada ya kumaliza episodi ya tatu. Naomba tuungane katika kigongo zaidi hapa. Kwa kipindi ambacho bwana mdogo ameweza kutoka katika eneo ambalo ilikuwa ni kwa ajili ya ibada maalum na ameweza kuingia mtaani akiwa anahitaji kujua mambo mengi sana ambayo yanawakabili wananchi, lakini ilikuwa ni mara yake ya kwanza tu kujifeel proud na kujifeel yuko huru zaidi kutokana na ile hali ambayo amekuwa anafungiwa sana katika jumba la kifalme, lakini leo alipata nafasi ya kutoka tu nje kabisa ya mji na kuweza kuingia sehemu ambapo aliweza kukutana na watu mbalimbali.
너무
Lakini sasa sehemu aliyokuja tayari kulikuwa na kizaazaa kizito zaidi. Sasa nini ambacho tufanye bwana mdogo kuhakikisha anajitoa kwenye matatizo ambayo ni kama ameanunua mwenyewe.
들지 말라니까.
Lakini pia aliweza kukutana na vitu vingi sana ambavyo vilimshangaza, namna ambavyo watu walikuwa wanapitia maisha magumu zaidi. Hii ilimuumiza sana, ikiwa kama yeye ni Crown Prince. Lakini sasa nini ambacho angeweza kufanya kwa wakati huu?
물 한
Lakini pia kumbuka contract nzima ni kwamba msho wake alisha saini makubaliano miaka 10 iliyopita na watu ambao ni Python Group. Na sasa hizi watu hao wanamhitaji bwana mdogo kwa sababu anadai ni muda sahihi wa kumwingiza katika kitengo maalum ambacho babake alisha saini miaka mingi sana iliyopita. Hii hapa chuma ya Ndogezi C Production, jumba la burudani. Hii sasa ni kwenye mitambo salama zaidi ya Follow DJ Nito Baba la Baba Kitasa. Mambo nazidi kusonga na kwa bamba zaidi. Hii hapa kutoka kwetu zaidi. Hakikisha unacheki hizo namba, tuendelee kupea na support zaidi. Hii hapa hatimaye tena hii hapa tukiwa bomba, tukiwa safi, tukiwa bamba mkazi bado inazidi kusonga kitaalamu zaidi. Hii hapa ni katika Bora Mfuo wasema episode ya nne tu. Lakini kumbuka kichwa kichuma kinakwenda kwa jina la Master of the Mask. Ni wewe tu ambavyo utakuwa unatamka, lakini hiyo ndio jina la hapa picha. Lakini pia ukiona hiyo ni ndefu au ina kera, unaweza ukaita The Empire na The Chosen One, Baba la Baba, ndo niko na shenyenta mzigo hapa kwa tarabintibu. Acha tuendelee ni kupeana somo. Tunahitaji kuunganisha pale ambapo tulishia katika sehemu safi ya tatu, ikiwa ni sehemu ya nne ya tamthilia bomba sana ya paa. Basi bwana mdogo anazidi kuleta kizaazaa zaidi. Kumbuka tayari ameshatoka katika sehemu ambayo itakiwa waende kwa shughuli ya kuomba miungu ya mvua, lakini sasa anahitaji kujua nini kinaendelea mtaani, na hiyo ndo sifa ya kiongozi bora zaidi. Hii hapa katika episodi ya nne. Hebu tuanzie hapa taratibu. Hatimaye basi kilikuwa ni kipindi ambacho Wanyabumbu wanaingia katika hili eneo kwa ajili ya kumsakua Prince. Lakini sasa shida ni kwamba bwana mdogo ameshatoka. Lakini sasa pia upande wa pili kwa mzee anapata ujumbe kutoka kwa mtaalamu wa Pion Group kwa taarifa ambazo zinasema ni wakati sahihi wa kuhakikisha Prince anajoin upande wetu. Hiki ni kiapo ambacho alikula takriban miaka 10 iliyopita kwamba Prince atakapokuwa mkubwa atajiunga na Pearson Group. Lakini sasa mfalme anahitaji kwenda kumwona kijana wake, lakini shida ni kwamba sehemu ambayo alienda alikuta bwana mdogo tayari ameshatoka na huku amemwacha tu kijakazi. Yaani hii ilimchanganya sana mzee. Lakini sasa bwana mdogo ananyoosha mbavu, ameshaingia mtaani, ni kwamba yeye wala zedi anaambaamba tukumbuka, huyu ni prince, hajawahi kujua kwamba kuna maisha tofauti na maisha ambayo anaishigi, kwa maisha ya dhiki na maisha ya fedhea ambayo anaukabili mtaa barabara. Hebu tusonge na kigongo hiki hapa. Basi bwana mdogo akiwa anaambaamba huku, lakini pia tunaita upande wa pili kwa binti mmoja ambaye anaonekana ni mtaalamu sana wa masuala ya matibabu, wanamuita Miss, ila bado hatujajua anaitwa Miss nani, lakini alikuwa akifanya shughuli za uandaaji wa dawa kwa kutumia maua tu. Basi aliweza kuitwa na mtu mmoja ni juu ya mtoto ambaye alikuwa na hali mbaya sana, lakini binti huyo alivyofika, baada ya kuanza kumhudumia mtoto huyo, alisema atakaa sawa zaidi. Lakini pia hata mtu huyo baada ya kupatiwa msaada na mtu huyo alisema kamsamida, yaani asante, ilikuwa ni shukrani sana kwa kile ambacho alitendewa na huyu binti ambaye anafahamika kwa jina Hamisi. Lakini sasa mtaalamu akiwa na furaha sana na enjoy mtaa, kwa sababu siku zote anavaa kinyago hivyo, hakuna mnyaturi yote ambaye msanukia huyu kama ni prince. Basi alifurahi sana siku ya leo Alipata bahati ya kujumuika na watu mbalimbali, lakini pia kuona vitu vingi sana kwa karibu. Lakini pia kulikuwa na totos ambazo zinashoboka na handsome boy oh. Yes. Amba akaona sio mbaya, acha wape tu ambacho anakitaka. Lakini pia kulikuwa na mpishano kati yake na binti mmoja hivi, hatujui kwa nini kuna kamuunganiko gani, lakini pia waliweza kupishana. Lakini pia upande wa pili kwa kitengo maalum ambacho kina control maji kikiwa kinaongozwa na huyo mwamba hapo, alikuwa anatoa maagizo ya kwamba kutokana na shida ambayo imeonekana wahakikisha wanazingatia hilo swala. Lakini sasa kuna bwana mdogo pia alipatiwa ujumbe na mzee wake. Lakini sasa upande wa pili kwa mtaalamu mkuu anashuhudia kitu ambacho ni fezea, wananchi ambavyo wanateseka, wananchi ambavyo wanahangaika, yaani maji yamekuwa ni kamzozo zaidi. Ina maana hili jambo katika ufalme halijulikani, watu huko wanakusanya maokoto tu. Kama wanahitaji maji, cha msingi ni maokoto. Basi alimchukua bwana mdogo mmoja kwa ajili ya kwenda kumsaidia, na baada ya kufika hapa aliweza kumpatia maji. Asigundue ni kwamba amenunua kesi, amenunua kizaazaa kizito zaidi. Anasema basi kwa wewe uliotumia utalipia one boon. Hiyo ni fedha ya kipindi hicho, ni kama sarafu. Wanaume alibishana sana na kile ambacho kinatokea, na ilimshtua sana kuwaza ya kwamba inakuwaje inasemekana kwamba maji yananunuliwa kwa gari hivi wakati hizi taarifa kwa mfalme hazijafika. Hii inamshtua sana Prince, lakini nini ambacho atafanya? Basi kuna watu ambao walikuwa wanaleta kamzozo, baba mdogo kama anafanya ujinga, waliamua kumshenyenta na kumfunza adabu. Ai, sasa kalikuwa ni kamzozo zaidi. Wasema vita ya panzi ilikuwa furaha ya kunguru. Baada ya kumshenyenta mkusanya mapato huyu, wajomba walivunja kila kitu. Sasa raia wakaona si ndio muda huu wa kutembea na wota. Ni kamzozo zaidi. Basi unaambia maji ilikuwa ni shida sana. Hali hii ilimshangaza sana Prince, asijue ni nini ambacho atafanya. Aisa ishangaa sana watu wanagombania maji kiasi hiki. Je, ingekuwa ni kwenye mchele ingekuwaje? Lakini sasa mjumba mtaalamu mwenyewe anakuja sasa kupunguza kizaazaa, kwa sababu amesikia kuna watu wanaleta kamzozo katika kitengo cha maji. Wala ifika ilikuwa ni mishale tu. Hapa bwana mdogo alijikuta ameingia katika wakati mgumu zaidi, kwa sababu yeye anaonekana ndio mtu pekee ambaye anahusika na haya ambayo yanaendelea hapa. Lakini sasa upande wa pili kwa binti akimpatia dawa yule mama, alisikia kelele za mshtuko zinazosema tafadhali mzuie mtu huyo. Lakini sasa kwa bahati ambayo ilikuwa mbaya tu, baada ya kujigonga tu alidondokea katika mikono salama ya bibi. Hivyo binti aliweza kumwachia mtu huyu aendelee na safari yake, lakini wanyabumbu walikuwa wanamfuata nyuma. Basi mwamba baada ya kukimbia kimbia, bibi alimchukua na kumficha, kumhifadhi katika eneo moja la Paraguay. Yule mjomba alikuwa na mawenge sana na ile eneo, alihitaji kukagua humo ili kujua nini ambacho kinajiri. Tukutane katika episodi safi inayofuata kwenda kuenjoy burudani bomba sana hapa. Wasema ni Master of the Mask, not the Chosen One. Here we go, this is ciao.